Kama unavyojua kazi za baa waga zina changamoto sana, so sikuweza kabisa kuvumilia
Ya lazima.
Huko ndo ukakutana na wauni zaidi, bora hata kwa mama
zaidi ya
Ah.
ntilie.
kule mwenzangu.
Yaani bora hata mama ntilie kuliko nafasi aliyoenda. Yaani aliruka tope akakanyaga sijui maji hata sielewi.
Wewe acha tu. Lakini kwa mwanzo nilikuwa sijali, but nilikuwa naziepuka sana kwa sababu unajua kila anayefanya zile kazi ni wewe tu jinsi ambavyo utakavyojiweka ndivyo watu watakavyokuchukulia. So mimi nilikuwa najiweka, yani nilikuwa najiweka innocent kwanza, kuanzia mavazi yangu nilikuwa navaa mimi, yani ni suruali, huwezi kunikuta sijui nimevaa nguo ya sivaa nguo, navaa suruali, navaa sketi na nini.
Suruali ulikuwa unapiga.
So wakija, yani nilikuwa nahudumia fresh tu, akija hapo najifanya napigia Kiingereza cha uongo na ukweli.
Ila ulikuwa mhudumu, unahudumia wateja.
Wananiona mimi mhudumu msomi, lakini mimi nilikuwa najitengenezea mazingira wasinichukulie kama vile mimi ni kama wengine.
Usichukulie poa.
Wasinichukulie poa. Lakini zilikuja pia nazo zikanishinda. Nikapata tena kazi za ndani Mikocheni.
Okay,
Ukarudi tena kazi za ndani.
Kuna mtu akaniunganisha, nikaenda huko Mikocheni. Nimefika pale pia nimefanya fanya, lakini akili yangu bado haisomi. Yeye nafanya lakini akili haisomi. Baba wa nyumba tena hao mwenzangu, akaanzisha vituko.
Wababa wakawa kama yule wa mwanzo naye.
Wa baba bana. Kama lakini huyu mwingine yule alitaka kuniataki kabisa yani.
Nataka kukubaka.
Tofauti na Wamikocheni, yeye alikutaka tu mwenyewe hivi hivi.
I mean yule wa Mwanza, no, wa Mwanza ni wa tofauti na wa Mikocheni.
Okay.
Yeah.
Na una bahati ya kutakwa, maana maeneo mengi ambayo unakwenda unatakwa takwa tu shoga yangu.
Kweli na mimi yani natakataka tu tena wanaotakataka wanaume wakubwa. Hiyo ndo aga tatizo.
Alafu unajiona kadogodogo.
Okay.
Alafu mimi kadogodogo tu no, mimi sipendi vijana wadogo.
Unataka viankianki. Unapenda wakubwa.
Kwa sababu wana akili.
Kwa hiyo unapenda mwanaume ambaye amemature.
Kama yule uliotaka kumpiga juzi, yule unamweka sehemu gani?
Yule
Mdogo mkubwa?
akili yule ni mkubwa wangu, yeye ni mkubwa.
Amekuzidi umri eh?
Amenizidi mbali sana yani kama miaka ngapi sijui jamani. Mimi nimekuwa namwangalia kwenye TV.
Ndio.
Ndio, lakini tu ni akili.
Okay.
Sio la nchi.
Haya, Aslay anamwambia mhudumu ongeza glass, na hapa Ebitoke katuambia naye alishakuwa mhudumu. Amepitia uhudumu. Yaani vitu vingi kafanya.
Yeah.
Mara ya mwisho sasa ndio ukawa umeenda kurudi kuwa dada wa kazi za nyumbani, si ndio? Nako huko tena ukakutana na majanga kwa oho, tena baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba.
So umesikia leo asubuhi wanasema sifa za usigeli ni zipi?
Na nani Ebitoke ni mtu wa Ukerewe na nimeangalia pale wanasema Ukerewe wanaongoza kwa kuleta wafanyakazi wa ndani. Sasa na sifa kwenye gazeti leo aliandika Ukerewe inaongoza.
Kuliko Iringa?
Najua maisha kadri siku zinavyoenda mambo yanabadilika. Kwa sasa wewe ukakutana na sifa za babu ya nyumba ukawa huzitaki. Lazima muulize babu ya nyumba yu okay? Baba umekula? Mama amechelewa kurudi, nikuandalie kitu gani?
Caring nyingi, si unajua wewe ndio unakuja unakuwa mama yani. Ya mwisho wa siku na take over.
Au kumtega wewe yule baba wa watu.
Wala yani mimi nikiishi na mtu na ile kukea, namjali yani.
Kwa hiyo ulikuwa unamjali baba mwenye nyumba?
Nilikuwa namjali, nampikia chakula ndiyo,
Mwenye nyumba baba.
Unamwambia baba karibu, chakula tayari.
namfulia nguo, nampasia, nampa chai.
Baba mwenye nyumba.
Ndiyo.
Baba karibu mezani. Chakula tayari.
Namsalimia.
Unamnawisha mikono.
Nikimuona mimi nitabasamu masaa yote.
Au sigali huyu jamani.
Akitoka kazini, pole na kazi, karibu.
Wewe huyo.
Mimi
Sasa kuambiwa na mkeo hizo taarifa.
kama mke wake hajarudi, mimi si nitafanya.
Kwa hiyo unamwambia baba pole na kazi.
Ndio.
Pole na kazi.
Karibu.
Unaumwa wewe.
Sasa ndio kweli, lakini baba shikamoo, karibu, pole na kazi.
Kweli lazima nilikuwa namtake care. Akirudi nampokea.
Yaani mimi jamaa.
Unampokea briefcase yake, mizigo mizigo alorudi nayo, ndio.
Chumbani nafanya usafi.
Kwa baba mwenye nyumba unatandika.
Ndio. Natandika kitanda, nafanya usafi vizuri.
Shuka linanyooka.
Chumbani huko.
Natandika kitanda, shuka, namnyoshea nguo.
Wakati yeye yuko wapi huko unatandika chumbani kwake?
Anaweza akawa sebuleni au kaenda kazini. Ya, siwezi kutandika akiwepo, si unajua?
Pia na adabu unazo. Ndio.
Unafua nguo zake zote mpaka zile boxer.
Namfulia, no box hapana. Ya, nilikuwa nafua tu nguo zake zingine.
Okay. Na unanyosha tayari nguo mama tayari. House girl.
Kwani umuulize mwenzio kama anafua mpaka boxer ya baba?
Lakini mimi nikiolewa, unasikia dada?
Wapo? Wapo.
Mimi nikiolewa siwezi kumruhusu kabisa mfanyakazi wangu afanye hizo kazi.
Kwa nini?
Hapana.
Umeona vitu eh?
Nimeona.
Kweli kabisa, mfanyakazi anaweza akasababisha mama akaondoka.
Wewe ulikuwa tu mwadilifu uongo.
Mimi nilistawi tu kwa sababu nilikuwa bado mdogo.
Sasa wewe Dina, kama anatoa hizo huduma zote unategemea kitu gani? Wewe umerudi tena umeweza kufanya uhondo dada, umechoka umelala, ebitoke anamuuliza baba za kazi. Pole baba, naomba nikupokee mkoba.
Ndio.
Baba yuko pale kwenye meza anasifia chakula, chakula cha leo kitamu. Ebitoke hongera bwana. Tena nao umekaa unajichekea chekea. Mimi kwangu marufuku.
Kweli mwaya.
Yaani mimi nimesema kabisa nikiolewa vigezo vyangu vya kwanza vya mfanyakazi asiwe mzuri kunipita, asiwe na shepu kunipita. Alafu chakula cha mume wangu napika mwenyewe, nguo za mume wangu nafua mwenyewe.
Pika mwenyewe mama.
Sofia niache.
Kweli.
Sofia niache nisiongee.
Sasa weka hapa huko.
Si kila mmoja na vigezo vyake.
Yeah, mimi unajua mara nyingi tukiacha kwenye kulalua napendaga sana action. Lakini kulalua nitalalua.
Rarua ndugu yangu.
Lakini kwenye action ndo namaliza kabisa.
Action utaifanya ukiwa unatoka huko, turarue.
Bwana, kitu cha kwanza mi naanza, sipendagi wale watu ambao wananiita mtoto mdogo. Unakuta mtu, yani we sikupendi, katoto kadogo kanafanya mambo makubwa. Unajua sipendi. Kwa sababu mimi tayari nishakuwa mtu mzima.
Sasa hivi
Nafanya vitu vikubwa. Yaani mimi nimekuwa mtu mzima tangu nikiwa na miaka 14. Kwa sababu matukio niliyokuwa nafanya ni makubwa, nafanya vitu vingi. Hata mtu akija akiniona mimi ni kadogo alafu akanivisha yale mambo makubwa ninayofanya, mimi waga sipendi. Kwa kweli kabisa. Waache. Kitu kingine, wale wanaume wanaocheat. Unakuwa na mwanaume unamwamini, anakuaminisha, anakupenda, mwisho wa siku anakucheat. Mimi sitaki. Yaani kama wewe ni mume wangu, nimekupa moyo wangu, nimekupa kila kitu changu, ukajifanya unanicheat, unaenda kwa mwanamke mwingine, babu mimi nakulalua tu. Umeelewa? Hizo tabia pia nazo sitaki. Na wale nini? Wale mouse girl, wale wa mama. Jamani wa mama, kuweni makini na mouse girl. Kwa sababu mimi siwezi nikawa nakufanyia kazi za ndani, wewe unachelewa kurudi nyumbani, baba yupo anakuja, nampokea, namfanyia hiki, nampikia, mpaka unaniruhusu mpaka mimi niingie chumbani kwake. Unafikiria mimi nitategemea kitakachotokea huko nini?
Nini kitakachotokea?
Mwisho wa siku mama akiona vimetokea anakurudia wewe, anakuvamia. Kwani mimi ndo nimetaka? Si ni wewe? Sometimes nyewe mama ndio mnasababisha kwa mama wabadilike. Wafanyakazi wawe na limit. Umeelewa? Wasivuke mipaka. Kwa sababu akivuka mipaka anaweza hata akakuvunjia.
Anajichukulia kama mama na yeye mwenye nyumba.
Na ndio anakuvunjia kabisa ndoa yako. Kabisa yani. Kitu kingine pia sipendagi wale watu ambao wanasaidia mtu kwa sababu ya kitu fulani. Unamkuta labda ebitoke, labda mimi nasema kipindi sija star, umeelewa, sijajulikana kwa watu wengi. Labda maybe nataka mtu anisaidie, alafu anataka nimpe kitu, nimpe labda mwili wangu ndo anisaidie. Hizo tabia sio nzuri kwa sababu wasichana wengi wanakutana nazo. Sisi wasichana ambao tunapambania kwa watu fulani tunakutana nazo ni nyingi sana.
Mtu anakutaka kimapenzi kwanza.
Anataka kimapenzi ndo anipe kitu. Mimi nilikataa kabisa. Siwezi. Nitatumia juhudi zangu na akili zangu, nitafika pale mpaka napata. Mimi dada nimefika hapa. Sijawahi kukubali kabisa kishawishi hata hicho kimoja. Yaani kitokea ni bahati mbaya.
Kwa hiyo
Wache.
Bahati mbaya.
imetokea ila bahati Ben Paul.
Kaburi.
Wakati unapigwa umewaza nini? Umekumbuka nini kutoka kwa Ben Paul?
Wewe nawe.
Eti umekumbuka kitu gani?
Hapana, sitaki kumharibia sasa hivi.
No, hiyo ni past, hata kama iko kwenye ndoa vimeshapita.
Ana ndoa yake. Of course unaambiwa penzi la kwanza lisahauliki.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi ni la kwanza, maybe kwake, lakini
Yes.
Hivi ndio alikuwa boyfriend wako wa kwanza kabisa?
yeah, ndo alikuwa yani penzi langu la kwanza.
Wewe
Okay.
Yeah.
ndio wakati ulikuwa ukisema mimi nampenda, nampenda, afu ulikuwa jasiri. Unajua ni ngumu sana mtoto wa kike kusema hadharani nampenda fulani, yani nampenda kimapenzi kweli kweli. Tena mimi hapa nilipo bikra, yani ikitokea vipi mimi namtunuku.
Lakini
Umeelewa? Ulikuwa ujasiri ule.
Yeah, ndio mimi ni jasiri siku zote. Yeah, sio kwake tu. Mimi nikimpenda mtu lazima nitaonyesha hisia zangu kwake.
Kwa hiyo ulimtunuku.
Sio kumtunuku, nilimpenda.
Kwa hiyo ni kweli ni Ben Paul ndo alitoa usichana wako.
Hiyo ni kweli, kila siku nasemaga jamani. Yeah.
Jamani.
Ushamsahau, maana wanasemaga ngumu kumsahau yule mtu aliotoa koki.
No, kasema ameshaonyesha kwamba anipendi tena, anihitaji. Kwa nini mng'ang'anie? Japokuwa unaambia mapenzi yale ya kwanza mtu hawezi kuyasahau, lakini mimi
Yes, sauliki.
Wewe ulimpenda kweli, yeye ndo alikuletea sinema eh?
shasha. Mimi nilimpenda.
Mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
Hata wiki mbili hazijafika.
Hey, kwa hiyo kaja kutoa koki akaondoka. Yaani kafungua mlango tu huyo.
Ila wewe naye unaonekana unapenda penda ovyo.
Amna bana.
Kweli bwana.
Sio hivyo jamani.
Si unaona na huyu mwingine mpaka umeenda kupigana.
Huyu mwingine sasa yeye na huyu ni tofauti. Yeye ndo alinifuata mimi. Umeelewa? Lakini huyu ile mtilia vitasa juzi alinifuata, lakini yeye ni Ben Pol, mimi ndo nilikuwa nampenda.
Huyu mwingine ndo ulimpenda wewe.
Yaani wewe ndo ulimtaka Ben Pol.
Ndio.
Akakuacha kwenye mataa.
Huyu ila mlikuwa mnapendeza na zile nguo zenu za Kinigeria na nani Ben Pol, mlikuwa mnavaa ma Nigeria fulani, mnakaa yani mlikuwa mnapendeza.
Ndio hivyo. Ameniacha.
Ila Beni mdogo wangu naye kumbe uwaga msanii eh. Yaani akajiposition kabisa akasema ebitoke kapata boyfriend. Kuzingatia Ben Pol mimi ni kama mdogo wangu. Nikaona kweli hapa tuko vizuri. Kumbe akaja kujiposition tu.
Alitunukiwa. Hata mimi aliwahi kuniambia Ben, aliniambia mimi, Ebi aliniambia naomba nikutunuku utoe usichana wangu. Kwa hiyo unajua kuna sasa hivi ni zali kupata wanaume wenye wanawake wenye usichana wao tuko wachache sana. Umeona eh?
Wewe uko wapi?
Kumbe mimi sina, nishajifungua. Haya.
Hebu nipishe huko.
Mimi nadhani mambo ya Ben Pol tungeacha pembeni kwanza.
Tushamaliza hiyo story.
Tushamaliza kwa tunafukua tu kaburi na tushalifukia.
Tumefukua kaburi.
Baba, endelea na mahusiano yako ya Kenya, tumeshafukia makaburi.
Tulifikie.
Hii ilikuwa ongera lakini kwa kutunukiwa usichana. Sasa hizi una miaka mingapi?
21, 21.
21. Au umekuwa ushavuka 18, wewe ni mtu mzima, una uwezo wa kupigana sasa, ukagombania bwana, umri unakuruhusu.
Yeah, mtu mzima. Yeah. Umeona eh?
Mdada mkubwa kabisa.
Kweli kabisa.
Hivi wewe kwa nini ulienda kupigana?
Oh my God.
Maana mjini huko watu wanakuambia mimi sipigani mwanaume, sipigani mwanaume, sipigani mwanaume. Wakazi gani?
Ni kweli mwanaume hapigani, I mean mjini hapigani mwanaume. Lakini mimi na sababu zangu nyingi.
Yaani umetudhalilisha, tuliweka kikao cha dharura wanawake sisi.
Nimewazalilisha.
Unapiganiaje mwanaume?
Oh Mungu, sijawazalilisha.
Ila
Nimeonyesha ujasiri.
Yalla.
Unajua wanawake tunaonewa sana. Yaani unaonewa, unaonwa sijui ni mtu wa kawaida, huwezi kufanya maisha, unachukuliwa poa.
Chukuliwa poa.
Lakini wanawake sisi tuna nguvu. Tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana kwenye hii dunia.
Ikiwemo kumtandika mtu.
Umeelewa? Ikiwemo kumtandika mtu na kumzimisha.
Sasa wewe. Sasa mimi kwanza yani ilikuwaje akawa ni yule dada na si Mlela? Maana Mlela hukumgusa hata.
mwanaume yule angekutwa.
No, hawezi kunipiga.
Ila
Angenipiga ningemfunga.
unamfungaje na wewe ndio umeanzisha fujo?
Na angenipiga angetumiza watu wawili. Kwa asingeweza kunipiga.
Angekuumiza na nani? Na kakako.
Usijali kuhusu kakaangu, hiyo nyingine ni exclusive. Yaani
Mjamzito. Sasa sikasema kata apiga watu wawili au?
Angewaumiza watu wawili.
na kakaangu.
Njua wewe na kiumbe tumboni.
Nilikuwa namaanisha na kakaangu.
Maana huwezi jua bana.
Kajua watu wawili kashaharibu.
Unajua yule dada ndo alikuwa amekaa karibu. Sasa nilivyomuona yule si ndo kasababisha mimi na yeye mahusiano yetu ameenda hivi. Yalikuwa hivi, kaingia akatia dosari, so kutokana na senzo kwa nazo nikamvamia yeye moja kwa moja. Yeah.
Mwanaume hukumuona, uliona kidudu mtu huyo.
Yaani nimeingia hivi. Yaani hivi. Ni sasa niingie hivi nione hiyo kamera. Nikapiga hiyo kamera.
Ulijuaje kama siku zile wako pale?
Si walitangaza.
Na wewe kwa umwe plan,
Kwa ukajipanga.
Sasa nitafanya nini mimi?
umejipanga kama. Kwa hiyo ulimfuata kaka yako huyu ukamwambia twende tukapigane.
Mwenyewe alikuwa hajui ninachoenda kufanya. Mimi nilikuwa naambia twende tu. Kwa hiyo alikuwa ananifuata mimi. Kwa sababu kwa kipindi hicho nilikuwa sipo sawa kabisa kiakili yangu. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha ni yupo na mimi masaa yote.
Mbona kafika pale kama kaununua ugomvi? Unaniharibia ndugu yangu. Kama vile alishajua. Eti kitenge.
Naam.
Ilikuwaje? Ebitoke alianzaje kukuambia muende pale?
Hiyo siku tulienda kuna ofisi moja iko mjini hapo, kwa sababu sisi ni maambasada wa hiyo kampuni hapo. Kwa hiyo tulienda, baada ya kuonana na wahusika tukaondoka. Sasa kipindi tunaondoka tulisema turudi nyumbani. Lakini ilikuwa ni mida ya asubuhi. Kwa hiyo nikamwambia Ebitoke, najisikia njaa inauma. Hatuwezi kuondoka moja kwa moja turudi nyumbani afu tufike labda tukute mdogo wetu ajiandaa chakula. Unaona? Kwa hiyo tutafute sehemu tule. Tulikubaliana tuende sehemu moja hivi ambayo ni jina siwezi kulitaja. Nikamwambia Ebitoke twende tukale pale. Ebitoke akasema hapo nikienda kule itakuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza nilienda nikakuta wamepika vyakula vya Kichina vina pilipili, hatuwezi kwenda pale. Kwa hiyo twende katika sehemu moja ambayo ni karibu. Kwa hiyo tukiangalia kuna sehemu moja ambayo ilikuwa ni karibu tu ndio tukaenda. Kumbe hiyo sehemu ndio ilikuwa ina ukumbi ambao walikuwa wanafanya press. Mimi nilikuwa sijui. Na nilikuwa sijui kwa sababu Mlela sijawahi kumfollow. Na alikuwa akinitukana tukana hapo nyuma, nikaamua kumunfollow, nikaachana naye. Na mambo tu alikuwa anafanya mimi nilikuwa siungi mkono. Kwa hiyo sikutaka kabisa kuwa part ya yeye ama shughuli yake yoyote ambayo alikuwa anaifanya. Kwa sababu kuna kitu alikuwa anafanya hiyo mahaba marahaba, mimi nilikuwa siko interested nayo. Kwa hiyo nikajiweka mbali kabisa nayo.
Hiyo mahaba marahaba hiyo.
Ndio.
Kwa hivyo tulivyofika kwenye ile hoteli tukawa tumekaa. Sasa alikuja mhudumu kuja kutusikiliza. Ebitoke akamwambia hapana, subiri kwanza. Mimi nikawa surprised. Yaani tumekuja hapa tule na mimi ndo nilitoa wazo la kula, alafu nasema subiri, tusubiri nini? Lakini siku tatu kabla, kwa sababu huyu alikuwa katika situation ambayo nilikuwa sielewi, na ndio maana sikutaka kukaa mbali naye na sikutaka kumbul kwa namna yoyote, au I mean kumdictate, kumwambia fanya hichi, fanya hichi, hicho hapana, no. Kwa hiyo nilihisi nitamchanganya, nikamwambia okay, sawa. Yule mhudumu akaondoka. Ebitoke akaniambiaje, naomba please kuna mtu tukamuone hapo ndani. Nikamwambia haiwezekani.
Uko kwenye press.
Sijajua kama ni place, ameniambia ndani kwenye hiyo hoteli. Mimi nikamwambia mimi ndo nimetoa wazo la kuja hapa. Wewe ulikataa. Nilikwambia twende sehemu nyingine ukakataa. Huyo mtu unataka kuonana naye nani ambao una appointment naye? Lakini kwa kuwa ameshika simu mkononi nikahisi inawezekana kuna mtu anafahamiana naye yuko pale. Kwa hivyo wakawa wana chat. Mimi sikutaka kumuuliza sana. Nikamwambia okay fine, twende. Tukaondoka. Tunaingia, nilitegemea twende reception tukaulize. Tumefika reception, mimi ndo naenda reception. Yeye anasema no, achana na huko, twende huku. Mimi mdogo wangu namjua, akiwaga disappointed na kitu chochote au akiwa na stress, huwa anafanyaga maamuzi ya hasira. Anaweza akafika tukasema nataka nipite hapa nifanye, unaona? Kwa hiyo mimi ndo namhandle kama mtoto. She is very young, unajua. Sehemu ambayo tulikuwa tunaelekea nikiangalia, naona mlango lakini imeandikwa conference room. Okay. Nikasema hakuna shida. Aliposimama pale mlangoni nikamwambia nishikie simu yangu. Lakini hakuwa katika ile mood ambayo ni mood ya sehemu ya furaha nini, lakini kama yuko confused. Nikachukua haraka haraka simu, nikaichukua. Hii simu milioni 2. Hii. Nikaichukua haraka haraka nikaiweka mfukoni. Sasa akafungua mlango tukaingia. Sasa tulivyoingia, hata ukiangalia ile video vizuri, yani mlango uko hapa, alafu au waandishi wa habari wamezunguka hivi kama V hivi, alafu mbele ndo kulikuwa kuna Mlela, alikuwepo na Emedi, alikuwepo na huyo binti mwingine ndo amuita sijui nani, Beyonce Wabuza sijui, ehe, huyo huyo. Sasa ile kutokea tu katikati tu, Ebitoke ndo kama amemfuata yule binti. Ile anakwenda kufanya ugomvi kwa yule binti, mimi nasogea niende nikaamue, na nasikia Mlela kuna neno alilitamka ameniita, ambalo kila siku ndo ananiita kila siku. Basi mimi nikashindwa kujicontrol, ndo nikajikuta nimemfikia yeye pale.
Na ukamwambia wewe unamharibia mdogo wangu maisha, kamfanyaje? Si ni mapenzi tu, mtu amemwacha mtu kahamia kwa mwingine. Maisha yake yameharibiwa wapi?
Kwa sababu Ebito labda sasa hivi ndani ya siku mbili, lakini kipindi hicho na kama wiki nyuma tokea Mlela ameanza ile mapicha picha kule Instagram, Ebitoke ali lose kabisa yani. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na peace of mind. Lakini Ebitoke alikuwa analia saa zote. Alafu mambo tu yalivyoanza Ebitoke
Sasa mbona na wewe ulikuwa unalia? Kwenye video sio mbona alikuwa analia huyo?
Kwa sasa
Anyi mna sinema nyinyi?
Sio yeye, yule mliomuona mwingine sio yeye.
So huyo.
Mimi sijalia, alilia Ebitoke.
Sio huyo. Hajawahi kulia.
Kuna mkaka mwingine.
Sio yeye,
Huyo mwingine.
Ni huyu bwana wako mpya wa sasa hivi?
tulimuona pia. Hatumjui.
Mimi sijalia. Kwa hiyo ndio hivyo, nilisema alimharibia maisha kwa sababu moja. Unajua maisha siku zote ili uweze kuishi maisha lazima yawe yamenyooka. Hakuna kona kona, yani unajua matatizo kama hayo. Lakini mambo kipindi yalivyoanza, yalianza Ebitoke matumizi ya pesa yalikuwa mengi.
Alikuwa anamuhonga.
Ndio hivyo, hujui hiyo vipi?
Sijui kama kwa sababu alikuwa anaweza kaja, kaka naomba nisaidie milioni 2 katika zile hela zangu. Kweli natoa 2 na siwezi kumguli, ni dadangu. Je, kama ana matumizi ya kike mimi nitafanyaje?
Labda labda
Yaani wewe ndo mshika fedha wa familia.
Ndio, na kwa sababu tunafanya kazi wote.
muulize sasa. Muulize. Muulize alikuwa anapeleka wapi?
Mimi siwezi kumuuliza kwa sababu niliona, nilishika simu ya Ebitoke nikaangalia conversation.
Sasa si umuulize sasa hivi.
Mlela alikuwa anamuomba Ebitoke 800,000 na ndio chanzo cha kugombana. Kwa hiyo mimi sina haja ya kumuuliza sababu tayari nimeshajua, nimesha confirm pesa ilikuwa inakwenda wapi.
Huyu simwambia bwana tatizo la kupenda.
Okay. Sasa unapenda mpaka unahonga.
Hapana, siongi.
Alafu Ebi, ulisema hapo mwanzo unapenda wanaume watu wazima. Wanaume watu wazima waga hawahongwi.
Wenye kujielewa.
Wanaume watu wazima wanahonga. Wewe watu wazima unapata watu wazima aina gani ambao wanataka kuhongwa?
Si ndo kama Mlela?
Mimi sijawahi kumuonga, nilimpatia tu kwa sababu aliniomba.
Ulimpa, yaani wanaume watu wazima watakage hela kwa mwanamke.
Sasa mbona ulikuwa unadai boxer zile? Kama ulimpatia tu.
Kuna sababu nyingi sana mpaka za mimi kufikia hatua ya kusema hayo yote.
Ila sasa hivi hauzitaki tena.
Hivi mnaongea na Mlela baada ya lile tukio?
Hapana, siongei naye.
Sasa utaongeaje mtu amemvurugia maisha?
Huongei naye? Okay.
Kuona mapenzi ndio basi tena. Unajua unaweza ukapigana alafu baadaye ukijifikiria unaona mwanaume bado unamtaka.
Unajua, alafu kuna hiki kitu kingine watu wanadhani mimi nimempigania Mlela, lakini hapana, kuna kitu ambacho mimi
Yes.
Basi tufahamishe.
nimekipigania kwake.
Mimi naona hivyo kwamba ulienda kupigania.
Hapa hiyo ni tafsiri tu ya watu.
Ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba situation ya maisha alionayo Ebitoke wa zamani tofauti na sasa hivi. Yaani hii hatukutaka kuisema muda mrefu na hatukutaka kuiongea, lakini imetokea kulingana na reaction ya watu nje jinsi wanavyoongea. Hivi ninavyokuambia, Ebitoke is pregnant.
Ah, pregnant we.
Ebitoke ni mjamzito serious. Na mimi sikuiongea ile kauli kwa roho mbaya kusema umemharibia maisha mdogo wangu.
Nyinyi Mungu anawaona.
Kwa hapa Ebitoke una ujauzito.
Wa nani?
Wa kwake.
Wa Mlela.
Kuna kini nini nimekiona leo kinasema nyinyi mnaopata mimba mwezi wa 11 na mwezi Disemba, yani mtakuwa mnatapika kuku na mapilau ya sikukuu.
Exclusive. Sasa
Kwa hiyo ndio umeingia huko sasa.
Ebi, kama una ujauzito wa Mlela, huyu mwanaume mpya ambaye unamtoa mwa Instagram ambaye mnakaa umevaa nani pichu na nani brazia, inakuwaje?
Sasa mimi nitafanyaje?
Utafanyaje na huku na ujauzito wa mtu mwingine unakuwaje na mwanaume mwingine?
Ujauzito wangu hauhusiani na Sasa yeye mbona ana wanawake wengine na anajua nina mimba yake.
Kwa yule mwanaume anajua kama wewe ni mjamzito. Una mpango gani na huo ujauzito?
Ndio maana nampigania kila siku.
Kwa hiyo una mpango wa kuilea?
No, aje
Ajielewe, mlee mtoto, mlee ujauzito, mlee mtoto.
yeah.
Ina umri gani?
Ina miezi miwili.
Ina miezi miwili. Una mpango wa kuilea lakini unataka uzae kabisa mtoto.
Nataka mtoto mimi. Yeah.
Unataka mtoto.
Napigania hivyo na yote hayo yaliyotokea ni kwa sababu nilikuwa na hasira na nilikuwa namwambia kuhusu hili swala lakini ananipuuzia.
Mara anatokea na kidemu kingine.
Mara na ndo hayo sasa matumbili yakaanza.
Lazima upigwe.
Kwa ndo nimeshamwambia lakini hataki kabisa hata kunielewa.
Kwa hiyo ina maana anajua kama wewe ni mjamzito.
Analeta utoto.
Nilikuwa sijasema popote.
Mbona mimi najikuta kama niko kwenye movie mwenzenu? Hivi niko kwenye interview, niko kwenye movie.
Sasa wewe mimba ya mwenzio unataka kuitilia moto?
Mimi sielewi, najiona ni tunaigiza tu. Is this really?
Basi ndo subiri uone sasa.
Dada,
Umeona mpaka univulie na miwani. Ebitoke usije ukanipiga, msalie mtume na mashungi yangu haya mimi ukanidhalilisha mjini hapa. Yule umemvua wigi, mimi ukinivua kilemba na nywele tano tu.
Na zenyewe inategemea zina hali gani.
mimi nachomuomba tu yani kwa ustaarabu kabla mimi sijachukua hatua zingine kwa kweli akae chini.
Zipi ustawi wa jamii?
Ya kwa sababu siku ile tulivyoitwa mimi sijataka kabisa kuliongea hili swala, lakini siku zinavyo tuliitwa huko kwenye baraza la sanaa
Mlitoa wapi?
BASATA mlitwa.
na tukiitwa BASATA kwenye nini viongozi wa sanaa, chama cha waigizaji, tumesuluhisha, lakini sijataka kusema kuhusu hili kwa sababu nilitaka tusave mimi naye, lakini naona ananipotezea kila siku, namwambia anielewe kabisa.
Chama cha waigizaji Kinondoni.
Kwa mfano ikitokea Mlela hataki kabisa muwe wote. Si ndio?
Mimi sitaki awe na mimi. Hii mimba haja hapa tuelewe hata.
Yaani aelewe tu kwamba kuna hilo.
Asa anaileaje yani unavyotaka wewe alete huduma.
Akitaka chipsi, akitaka miogo ya pilipili.
Atoa huduma.
Huduma wakati kwenye mahusiano ulikuwa unamuhonga, unategemea atakuwa ana hiyo hela kuilea. Watoto siku hizi unajua nao wana mbwembwe, watoto wanataka chocolate wakiwa tumboni, wanataka kuku wakiwa tumboni.
Hivyo hivyo.
Sasa yeye anapataje hela kama 800,000 200,000 ulikuwa unamuomba kwa shebu hetu ulikuwa unamlipia. Mimi jamani ya mambo. Ni kweli hivi eh? Kweli. Dada na atindinganye. Atakuwa anaenda kulea ujauzito kama chakula tu cha shilingi 2500 kwa esho ulikuwa unamlipia.
Wewe bwana yule kujiendekeza, unataka kuniambia ana hela ya kununua chakula?
Mimi sijui.
Anayo vizuri tu, alikuwa anajiendekeza.
Ila baba ana sauti tamu.
Huyo Beyonce wake anampa nini? Ndio.
I can feel his voice.
Huyu alizidisha tu mahaba akajikuta anachukua majukumu sio yake.
Huyu dada ana mahaba yule.
Lakini uwezo wa hela anao vizuri tu.
Unajua sio kwamba sijui nimezidisha mahaba. Hapana.
We penda penda kwa Ben Pol kule umetaka utole usichana, huku umeenda kubeba ujauzito.
Shida ni kwamba Mlela alikuwa anamdanganya huyu sana. Alikuwa ni ahadi nyingi, akikaa anampa ahadi nyingi, anamwambia ni vitu nyingi, atamuoa, si atafanya nini.
Atamuoa.
Kumbe ilikuwa sio movie ya marahaba.
Mimi nachokitaka tu kutoka kwa Mlela akubali, kwa sababu sio kwamba mimi siwezi kumlea mtoto. Mimi nina uwezo wa kumlea mtoto, nikamkuza, nikamsomesha, nikamfanyia kila kitu, lakini kitu nachokikubali, nachokihitaji akubali tu.
Unaweza. Yes, na hicho na hicho ndo nataka kuambia. Kwamba kweli
Ushirikiano, atoe ushirikiano.
Yeye ndo siku nikizaa mtoto wangu nimuonyeshe babako ni huyu hapa. Lakini sio nizae mtoto.
Na kadi la kliniki liwe lina jina la baba mtu.
Sio nizae mtoto afu mtoto aeleweki baba yuko wapi. Akiniuliza baba yuko wapi nimwambie amekufa wakati baba yupo. Ndio napigania. Umeelewa? Lazima nipiganie mwanangu, hapana.
Hivyo umeshaanza kliniki?
Bado muda.
Miezi mitatu unatakiwa uanze kliniki.
Kwa hiyo ina maana mwezi ujao inabidi aanze kliniki.
Kadi la kliniki liwe lina anaitwa nani jina lake kamili?
Liandika kabisa pale Yusuph Mlela.
Ndio.
Baba wa mama wa mtoto Anastasia sijui na nani. Baba wa mtoto pale chini nakuja Yusuph Mlela. Kadi ya kliniki unaipiga tap, mimi wa kwanza kukupostia Instagram. Jamani.
Wewe mbona umeavaga?
Nchi. Nchi ngumu sana.
Kwa hiyo ujumbe umfikie, si ndio maana yake?
Umfikie kabisa.
Salamu zimfikie aliko Mlela.
Zimfikie.
Mimi naomba nikusaidie kupeleka salamu ndugu yangu Yusuph Mlela. Tuko hapa na Ebitoke akiwa na ujauzito wako wa miezi 2. Yeye hataki mahusiano na wewe. Ebitoke anachohitaji ni wewe kuchukua majukumu yako kama baba. Mtoto katamani ndimu unapeleka baba. Mama katamani chips unapeleka.
Chocolate
Mtoto katamani chocolate unapeleka. Tunataka kuhakikisha ujauzito huu unaulea kwa miezi 9. Na sasa hivi anatakiwa aanze clinic. Baba si miezi 3, bado mwezi mmoja.
bado, kliniki bado upoje?
Ufanye majukumu yote, uandae mazingira kujifungua huyu salama. Mimi nitahakikisha niko bega kwa bega.
Afu mbona kaa povu sana?
Niko bega kwa bega na Ebitoke mpaka uje.
Yaani kazi huyu.
Unajua nilichoongea uchungu mwanzo nilikuwa nahisi Ebitoke anapigana kwa sababu ya mapenzi, lakini alipozungumza swala la ujauzito Dina, mimi nilikuwa kwenye hiyo sehemu. I know the situation. Najua it hurts.
Ushapigana na wewe.
Umenielewa?
Inaumiza kweli, inaumiza sana yani.
Inaumiza sana ukiwa mjamzito alafu mwanaume analeta, alafu kuna ujauzito mwingine una tabia mbaya, unajikuta unampenda yule mwanaume. Ndio ujauzito uliopata wewe.
Alafu mtoto mwenyewe amekuwa kwa tabu tabu, sasa ameshaambia story yake.
Mlela ule ujauzito.
Mjini mwenyewe mjini kaja kwa promotion.
Ale tutampeleka ustawi wa jamii huyu.
Ebitoke, si tunakutakia kila la heri mwaya.
Asanteni sana.
Tunaamini Mlela kasikia, lakini tutamtafuta.
Yeah. Naombeni mtafute kwa sababu mimi anisikilizi.
Tutamtafuta.
Ila unampenda bado eh? Be honest, unampenda Mlela? Usilie Ebitoke, usilie.
Eti lile sauti lake ndo wanasema wanawake wanalipenda lile.
Ah, the voice. Hey, ile mwanaume ana sauti jamani. Uwi, uwi, uwi.
Mimi sina wasiwasi na kuhusu Mlela.
Hello Ebitoke.
Umeelewa eh? Lakini tu mimi ninachotaka ni akitaka nipigane kila siku mimi.
Hey.
Utakuwa kila unapomkuta unamfurumusha.
Yani mi sipigani eti kwa sababu watu wanasema umepigana kwa sababu sijui wanajua wenyewe, lakini mimi sijapigana kwa ajili ya hicho wanachokijua wenyewe.
Wewe unapigania mtoto wako.
Napigania mwanangu basi.
Kwa sababu anajua kwamba hali ilivyo, anajitoa fahamu.
Yaani hata mbele ya mtoto hata nandi basi ngoja nikomee hapo hapo sije nikavuka mipaka.
Mimi nimekuuliza bado unampenda? Yes, no, mbona simple? Unampenda? Eh?
Sijui.
Unampenda, hilo ndo sababu. Dina upoje lakini? Upoje uliambiwa uweke wimbo?
Sisi hapa tumepewa, tutamtafuta Mlela tumuelezee alichokisema Ebitoke na yeye aseme cha kwake. Mwisho wa siku.
Nani?
Si Mlela mwenyewe.
Ile yule mwanaume ana sauti Dina. I can feel that voice mkiwa kwa room.
Wewe naye sasa umeanza mambo yako.
Hello Ebitoke. Yes baby. Oh, unajua.
Vipi? Una ajenda zako.
Ui, ui, ui.
Bwana Ebitoke fresh basi.
Poa.
Ila sasa usije ukapigana baadaye wakakupiga tumbo. Usije ukapigwa tumbo
Watakuumiza.
Mwanangu hawezi kupigwa wewe.
ukatuletea shida sasa.
Kabebi hako. Hivi.